Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia vivumishi na aina zake. Unavyofahamu, kivumishi ni neno ambalo hutolea sifa nomino, na hivyo kuna aina mbalimbali za vivumishi. Kuna vivumishi vya idadi, viashiria, vya sifa, viulizi, vya aunganifu, vimilikishi, vya pekee, virejeshi, visisitizi na viradidi. Vivumishi vya sifa, hivi ni vivumishi ambavyo hutolea sifa nomino. Mfano kwenye sentensi tunaweza sema msichana mzuri amezawadiwa. Pengine msichana huyo anaweza kuwa ni msichana mweusi. Pia awe ni msichana msafi. Vivumishi viashiria huonyesha mahali ambapo nomino ipo. Mfano, mtoto yule ameketi. Wanafunzi wale wamezawadiwa. Kiatu kile kimeraruka. Mahali pale panapendeza. Vivumishi vya idadi. Vivumishi hivi huonyesha ni idadi ngapi ya nomino ambayo tunazungumzia. Idadi hiyo yaweza kuwa ni idadi bainifu au idadi isiyo bainifu. Kwenye idadi bainifu tunaweza tumia maneno kama watatu, wawili, watano, sita. Kwenye sentensi tunaweza sema wanafunzi watatu wamezawadiwa, wanafunzi wawili walichelewa. Idadi isiyodhihirika tunaweza sema wanafunzi wengi walizawadiwa, au tuseme wanafunzi wachache walizawadiwa. Vivumishi viulizi huonyesha ni kiasi gani cha nomino tunayozungumzia. Inaweza kuwa ni wanafunzi wangapi walizawadiwa. Ni gari lipi lilioshwa. Ni kiatu kipi kimeraruka. Vivumishi vya aunganifu huweza kuunganisha nomino na kitenzi. Inaweza kuwa ni nomino na nomino nyingine au ikuwe nomino na maneno mengine. Mfano, kiatu cha mwalimu kimeraruka. Gari la mwalimu limesafishwa na wanafunzi. Sare za wanafunzi zimepigwa pasi. Vivumishi vimilikishi huonyesha umiliki wa nomino. Ni nini nomino inamiliki. Mfano, nyumbani kwetu kunapendeza. Kalamu yangu inaandika vizuri. Nyumbani kwake kumesafishwa. Vivumishi vya pekee hutumia maneno kama vile wote, wowote, yeyote, ingine na ingineyo. Vivumishi virejeshi hurejelea nomino. Mfano, mtoto ambaye ameadhibiwa. Kiatu ambacho kimeraruka. Gari ambalo limenunuliwa limesafishwa. Vivumishi visisitizi hivi husisitiza nomino kwa kutumia maneno kama lili, hili, kiki, hiki, wao, hawa. Mfano kwenye sentensi tunaweza sema gari lili hili limeoshwa. Kiatu kiki hiki kimeraruka. Watu wawa hawa wamezawadiwa. Vivumishi radidi mara nyingi hurudia maneno. Kwa mfano, kiatu hiki hiki kimeraruka. Watu wale wale wamezawadiwa. Mtoto yule yule amechelewa. Gari hili hili limeoshwa. Shukran sana kwa wakati wako. Tukutane kwenye kipindi kijacho.